Hata wachezeshaji wetu wa mipira, malezmen na marefari wakiwemo na makamisa, hakuna hata mmoja niliwahi kumuona kashiriki hata Afcon. Sana sana kashiriki utamkuta kwenye chani, tena mmoja kashika kibendera.
Tunaye Frank Komba.
Ya, ni mmoja tu. Malezmen tunao wangapi, lakini leo yupo mmoja, refari mmoja. Kwa hiyo hapo ukiangalia tayari unaona kabisa ni baadhi ya vitu vinajaribu kuundiwa zengwe, lakini makosa makubwa yapo kwenye uongozi na utendaji wa mpira. Akianzia na TFF ikiwemo na bodi ya ligi, wana mapungufu makubwa sana katika kuendesha soka, kwa sababu huu ni mwaka wa 5 mfululizo TFF inakuwa ina kashfa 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 mpaka leo hii.
Bwana, kuna kamati ya uendeshaji na usimamizi ama unaweza ukaita kamati ya masaa 72, ambao tunafahamu masaa 72 ni baada ya siku 3, ambao wenyewe waga wanasimamia na kuangalia makosa yote ambayo yameweza kutokea katika michezo kadhaa ambayo imeweza kupita katika siku hizo tatu ambazo zimeweza kupita. Lakini tunaona adhabu waga zinatoka na maonyo makali waga yanatoka. Lakini labda kwa nini useme hakuna ujuzi, hakuna weledi, wakati tunaona wakitenda kazi vile ambavyo wenyewe wanaweza kufanya?
Kwa sababu sisi wengi tunakuwaga watazamaji, unaweza ukasema wanapatia, lakini ukiingia kikanuni za mchezo hawapatii, kwa sababu hata hicho kikundi cha masaa 72, maana mimi naita kikundi hicho kikundi cha masaa 72 hivi, kwa mfano mtu kanyimwa penati ya wazi, mtu kaambiwa ni offside wakati goli ni la wazi, leo na kesho kaja ukampa lungu referee na linesman, ile timu ambayo imeonewa inanufaika vipi na adhabu uliyoitoa? Ni kwamba adhabu hizo hazimnufaishi mtu zaidi ya TFF wenyewe. Anakupa adhabu, anachukua na hela yako anaweka kwenye mfuko wa TFF, lakini hazitoki adhabu za kufaidisha vilabu. Kwa sababu ukiangalia hapa tumeshuhudia magoli zaidi ya 3 4. Ni goli unaambiwa ni offside, baadaye akija kuchunguza anakuambia ni goli, unasikia mwamuzi kafungiwa. Sasa je, kumfungia tu mwamuzi na huyo alionewa kutopata pointi zake, sidhani kama kuna msaada unafanyika. Ndio maana nilikuwa kuna kauli nilikwambia wanaongoza kiuni ila waongozi kikanuni. Yaani TFF soka la Bongo analiongoza kiuni, kwamba akikufungia wewe faini milioni 1 anaweka kwenye mfuko wake, anafanya matatizo yao, lakini hawafungii timu kwa faida ya timu pinzani iliyoonewa. Kwa sababu kama mtu amefungwa goli offside, kesho kaja ukakaa masaa 72 ukasema bana ile goli lilikuwa offside, mwamuzi alienda kombo tumemfungia, si ndio? Goli lisharuhusiwa. Mwamuzi umemfungia kwenye pointi 32, mtu ana 35 tayari. Umemsaidia vipi hapo? Klabu umesaidia vipi? Ina maana unajikuta hujaisaidia klabu, ila wewe umesaidia mfuko wako uongeze kipato.
Tumalizie na hili la waamuzi. Waamuzi wameonekana wakiwa na matatizo mengi sana. Pengine kipi ambalo liweze kufanyika ili kuweza kupata mwarobaini kwa waamuzi wetu ambao wanachezesha hii ligi yetu kuu NBC?
Kwa mimi hapo uelewa wangu na mtazamo wangu, waamuzi wa Dar es Salaam, namaanisha Tanzania ligi kuu bara, hao waamuzi ni naweza nikakwambia wanafanya kazi kama deiwaka, ila hawajaajiriwa ile kikanuni, kwa sababu kama ingekuwa wanapata mishahara kuakisi matatizo yao, hayo yote asingetokea. Lakini unakuta mtu anaitiwa kazi deiwaka, anapewa laki, timu pinzani anamtangazia milioni, anashindwa kufanya maamuzi sahihi. Sio kwamba hawajui, wanajua wanachokifanya, ila umaskini. Yaani ndio maana nilisema kwamba TFF, bodi ya ligi, ijaribu kutazama, kwa sababu hata mwamuzi anapokosa haki ya msingi, na imani kunakuwa hakuna amani. Lazima mpira uchezeshwe tofauti, kwa sababu tumeona hata wanajeshi wenyewe wakikosa mshahara tu matukio yanakuwa mengi. Ila akishapewa hela zao matukio yanapumzika. Kwa hiyo hili ni tatizo kwamba waamuzi wa Tanzania wanachezesha mipira kwa deiwaka. Yaani kwamba mtu siku anaoitwa achezeshe mechi ndio siku anaopata pesa. Ila siku anakuwa hayupo sehemu ya mchezo, hawezi kufaidika chochote na soka la Bongo. Hatuwezi kuwa na waamuzi sahihi. Ili tuwe na waamuzi sahihi na wafanye maamuzi sahihi, inabidi waamuzi waangaliwe, aidha kimshahara, aidha posho, lakini watazamiwe, wapunguziwe ule ugumu wa maisha unaosababisha wao kuchukua rushwa na kuchezesha mipira ovyo ovyo kila mwaka. Bila hivi ina maana kila siku tutakuwa tunalia hivi hivi.